Biblia inasema katika Mithali hiyo, anasema kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Sasa iko hivi, kuna watu ambao wanawaogopa watu, wanaogopa binadamu, na baadaye inakuwa ni mtego kwao, kwa sababu katika matendo tutakayofanya utawaogopa watu, na mtu atakwambia fanya hivi na utafanya, fanya hiki na utafanya, na badala ya kuenda katika sheria ile ambayo aidha yawezekana ikawa ni kiongozi au yawezekana ikawa ni mtumishi wa Mungu, mahali anaogopa binadamu, maanake huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini anaanza kukengeuka kwa sababu mtu mwenye mamlaka kasema hivi, haangalii Mungu wake amesemaje. Na ndio maana kama ni nyeupe itabaki kuwa nyeupe tu. Ndio maana nampenda sana Gwajima kwa sababu akisema ni nyeupe ni nyeupe, akisema ni nyeusi ni nyeusi. Lakini kuna viongozi kadhaa ambao kuna sakata fulani lilitokea la Gwajima. Sasa wakaanza, walivyoitwa tu mahali fulani tuliwaona walikuwa wanaongea kwa tofauti, baadaye walivyoitwa mahali tuliwaona walikuwa wakiongea mpaka unajiuliza, hivi hawa ndo wale waliokuwa wakipinga hili swala, hivi ndo wale waliokuwa wakiongea jambo fulani? Maana yake nini? Maana yake waliwaogopa binadamu. Unapomwogopa binadamu tu kwa sababu yuko mbele yako, huo ni upuuzi na huo ni ujinga. Na ndio maana huo huleta mtego. Huleta nini? Mtego. Kwa ipo hivi, kwa sababu wewe kwa nini usimtumainie Mungu? Wewe unaenda kuogopa mwanadamu mwenzako. Mwambie ukweli, hata kama itakugharimu sio mbaya, kwa sababu uliondoka na ukweli wako. Magu aliondoka na ukweli wake, kwamba mtanikumbuka kwamba yeye ni mtumishi wa wanyonge. Sasa iko hivi, kuna leo hapa watumishi wa Mungu ambao hawana, sijui tusemeje jamani, si watukani, Biblia imesema, mimi nitasema tu ni wapumbavu. Biblia ndio ilivyosema jamani, sio mimi. Biblia imeandika humu wapumbavu na mjinga. Wengine ni wajinga, wengine ni wapumbavu, tutasameana. Asa katika hili manake wao wanafanya vitu kwa kutegemea kipande cha mkate, wanafanya vitu kwa kuogopa wanadamu, kwa sababu fulani mwenye ngazi ya juu amekuja hapa, sasa ngoja nifiche fiche. Hakuna kuficha ficha. Kuna muda anapokuja mtu lazima aelewe msimamo wako, hata kama anapokuita lazima aelewe msimamo wako. Asa inapoendelea hivi, maanake unakuwa ni mtego kwako wewe, kwa sababu ipo siku tena wewe naye, ipo siku yako utawekwa karantini, utabanwa mahali, utakavyosema itakuwa tofauti na vile vile ulivyokuwa umesema pale. Mwisho wa siku tutakuuliza uadilifu wako uko wapi? Tutakuuliza uadilifu wako uko wapi? Maanake ni hapa, Biblia hii huwa ni neno la Mungu na nalipenda sana, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Yaani kwa hivyo mtu anayemtumainia Bwana, hata kama angetekwa, hata kama angefichwa, hata kama angewekwa wapi, atakuwa salama. Maanake ni atakuwa salama duniani na mbinguni. Yaani maanake hata kama utamuua mtumishi wa Mungu kwa kuwa amesema ukweli, basi huyu kama ni mtumishi wa Mungu kwa kweli atakuwa salama. Maanake kuzimu hutamkuta. Utamkuta mbinguni yuko salama kabisa. Huku ulijua umemuua, lakini kumbe umemwaisha kwenda mbinguni. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa mtumishi wa Mungu kusema ukweli, ili kusudi usiwe mtego. Hata kama ulikufa, ulifia katika ile haki, hata kama ile haki kwa muda haitaonekana, itafichika, lakini unakuwa haupo, baadaye itaonekana tu na wataimba ile haki kwamba kumbe huyu mtu alifia katika haki, kumbe huyu mtu alichosema ni jambo jema na lilikuwa liko sahihi na kweli. Lakini sasa saizi viongozi wengi hata wakifa, hebu angalia, kuna kiongozi mmoja wa dini fulani, sio kiongozi, lakini na nafikiri ni shehe yule. Hebu angalia baada ya kusema yale maneno na kilichomtokea ni nini? Kumdhihaki Mwenyezi Mungu na kudhihaki watu. Kilichotokea ni nini? Je, yuko salama? Sina uhakika mimi na wewe kama aliondoka alitubu, lakini kwa sababu tu ya kutegemea kipande cha mkate utajikuta unaongea maneno ya kejeli na maneno ya kufuru. Asa iko hivi, Mungu akusaidie sana. Mtumainie Bwana, sio wanadamu. Hawa wanadamu unaotumainia hivi wanabadilika. Lakini ukimtumainia Mungu abadiliki, maana yake nini? Mungu anakuwa ndani ya watu. Wale wale watu ambao wako pamoja na watakuwa pamoja nawe mpaka kaburini. Mungu akubariki na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Amina.